Kuwa mwenyekiti mpya wa AUC. Ni habari ambazo zinaonekana zimemfurahisha sana Daktari Harun Hassan hapa, kwa sababu yeye amekuwa tangu awali akiamini kwamba kura hizo zitakuwa zikimwendea huyo Yusuf Mahmud ambaye ni raia wa Djibouti, raia ambaye amekuwa afisa katika Wizara ya Mambo ya Kigeni kwa takriban mwongo mzima, miaka 10 hivi, ambapo imeonekana kichwa kimekuwa ni kimoja ya kigezo ambacho kimemsaidia pakubwa katika kuwashawishi baadhi ya marais kuchukua nafasi hii. Lakini pia nitakuwa nikisikia sauti za mgeni wangu hapa Gabriela, ambaye kidogo amenyong'onyea kutokana na matokeo haya, kwa sababu hakuwa anatarajia. Yeye alikuwa na ushawishi mkubwa. Raila Odinga yupo hadi katika raundi ya Julai. Iwapo raundi ya 7 basi matokeo hayatakuwa vile ambavyo yatakuwa yanaendelea. Bado nafuatilia, wenzangu wako pale. Hali si hali. Kitu ambacho nataka nikufahamishe ni kwamba waziri wa mambo ya kigeni wa Djibouti ndiye mwenyekiti mpya wa AUC baada ya kupata kura 33 katika raundi ya 7. Raundi ya 7 imeshakamilika. Habari zinazotufikia ni kwamba Yusuf Mahmud ndiye mwenyekiti mpya wa AUC baada ya kupata kura 33 katika raundi ya 7. Inabadilisha masuala yote ambayo yalikuwa yanatarajiwa yangefanyika Julai, kwa sababu sasa ni rasmi kwamba AUC ina mwenyekiti mpya ambaye ni Mahmoud Youssouf, ambaye ndiye atachukua mahala pake Musa Mahamat Faki ambaye ni raia wa Chad ambaye amemaliza hatamu yake. Raila Odinga alikuwa katika raundi zote 6 hadi raundi ya 6 ambapo alishindwa kwa kura 22 kwa 26, na raundi ya 7 mwaniaji huyu kutoka Djibouti aliingia peke yake na akaweza kuchaguliwa kwa kura 33. Aliweza kufikisha ile nambari ya idadi inayohitajika kwa sababu kile ambacho kilikuwa kinatarajiwa kwamba kati tayari katika raundi mbili za mwisho alikuwa na kura 25, 26 na 26. Alikuwa anatafuta ushawishi kutoka kwa marais 7 peke yake aweze kuchukua hatamu hiyo, na basi ni rasmi kwamba amechukua uongozi huo. Tuweze kuchukua mwenzangu Daniel Kariuki ambaye yuko kule mubashara aweze kutuambia hisia ni zipi pale Addis Ababa. Viongozi wa Kenya walikuwa wamejaa pomoni kule kuweza kungojea kuulaki ushindi wa Raila Odinga, lakini kwa sasa hivi hali ilivyo wamenyong'onyea. Hali iko vipi kwa sasa hivi? Wanajihisi vipi wa Kenya? Na je, furaha na bashasha kule Djibouti zimeanza kweli kweli ama ni vipi, Kariuki?
Asante sana Yeri, nilikuwa nimekueleza naingia kwenye ukumbi huu nyuma yangu hapa kuweza ile kufanya kudhibitisha haswa raundi ya saba hali iko namna gani, na ninaweza nikakueleza kwamba ni rasmi kwamba mwenyekiti ama atakayechukua nafasi ya mwenyekiti kwa miaka 4 ijayo ni mwaniaji kutoka Djibouti ambaye ni Mahmoud Youssouf ambaye ameweza kupata kura 33 ambazo zinahitajika kuweza kuwa mwenyekiti. Basi hiyo ina maana kwamba uchaguzi huo umeweza kukamilika siku ya leo, na basi ni rasmi kwamba Mahmoud Youssouf ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Mataifa barani Afrika AU kwa kipindi cha miaka 4 ijayo kuanzia Machi ambapo atakuwa akiwa anaapishwa rasmi pamoja na ambaye atakuwa akichaguliwa naibu wake. Kwa hivyo mtazamaji, hizo ndizo habari ambazo zinaweza kukufikia kwa sasa kutoka Addis Ababa moja kwa moja kutoka ukumbi huu wa Addis Ababa wa mikutano wa AU. Baada ya dakika kama 45 ukumbi huu umeweza kumchagua mwenyekiti Mahmoud Youssouf kuchukua usukani kutoka kwake Musa Faki ambaye aliweza kutoa hotuba yake ya mwisho rasmi siku ya leo. Basi ina maana kwamba ambaye alikuwa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga na mwaniaji wa kiti hiki cha mwenyekiti kutoka Kenya Raila Odinga ameweza kupoteza nafasi hiyo ya kuwa mwenyekiti, na vile vile mwenzake kutoka nchi ya Madagascar ambaye ni Richard Randriamandrato ameweza vile vile kupoteza nafasi hiyo. Kwa hivyo ina maana kwamba kutoka hapa Addis Ababa basi Wakenya watasalia basi kujua kwamba habari Ndio hali halisi kutoka hapa Addis Ababa kwamba nafasi hiyo Kenya haijaweza kuipata kama ilivyokuwa ikitarajia, na badala yake imeelekea kwa mwaniaji kutoka Djibouti ambaye ni Mahmoud Youssouf. Ni taarifa ambayo bila shaka tutakuwa tukizidi kukueleza hali ilivyo hapa kutoka Addis Ababa, kuweza kukupa taswira ni nani ambaye labda atakuwa mwenyekiti ama kuwa naibu mwenyekiti kwa Mahmoud Youssouf, ni nani ambaye atakuwa naibu wake, na watakuwa wakiingia kwenye tume hiyo katika nafasi hiyo ya mwenyekiti, naibu mwenyekiti na makamishna waliochaguliwa hapo awali watakuwa wakichukua hatamu zao za uongozi mwezi Machi, ambapo wataweza kuapishwa rasmi. Na nilikuwa nimekueleza Yeri kwamba kama kulikuwa na haja ya kusukuma ama kutoa kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unafika mwezi wa Julai, basi ilikuwa ina maana kwamba lazima Kenya na Madagascar labda wangeweza kushinikiza wenzao kutoka maeneo mbalimbali ama nchi tofauti tofauti wakose kupiga kura, kwa sababu wangekosa kupiga kura basi ingekuwa rahisi sana kusema kwamba Mahmoud Youssouf hangefikisha kura 33. Hivyo unajua Yeri, kilichofanyika ni kwamba baada ya raundi ya kwanza kuweza kujitokeza, Raila Odinga alikuwa ameongoza, alikuwa na kura 20, mwenzake akiwa na kura 18, na basi tofauti ilikuwa ni mbili tu. Anaye wa Madagascar ambaye alikuwa ni Richard Randriamandrato alikuwa amepata kura 10. Na hiyo ilimaanisha kwamba lazima tungeingia kwenye raundi ya pili, na wengi wakahisi kana kwamba Raila Odinga alikuwa na nafasi nzuri sana ya kuongoza. Ndio, alikuwa na nafasi nzuri sana ya kuongoza, lakini kizungumkuti kilikuwa ni lazima wapige raundi tatu na mtu ama mwaniaji afikishe kura 33. Sasa kulikuwa na haja kubwa sana kwamba raundi ya pili kuweze kuwa na msukumo labda kujaribu kubadilisha wale waliokuwa wakipiga kura kwa niaba ya Madagascar aweze kupiga kura kwa niaba ya Odinga ama kwa niaba ya Djibouti, na nafikiria labda yule wa Djibouti akaweza kutoa msukumo kwa angalau mmoja hivi akaweza kupiga kura, basi ikawa ni 19 kwake, naye Odinga akaweza kushinikiza labda wawili, si yeye mwenyewe kushinikiza, lakini wale marais kuwa na msukumo wa labda kupiga upande fulani, na wale ambao walikuwa wakimpigia Madagascar wakaanza kupungua na kuwa 7 kwenye kipindi cha pili. Kipindi cha tatu vile vile sasa hapo ndipo hali imebadilika sana. Baadhi yao wakaondoka kwa Madagascar na kuingia kwa upande wa Mahmoud Youssouf. Naye Raila Odinga ikaonekana kama kuna baadhi ambao wameweza kutoka kwake na kurejea upande huu mwingine. Sasa mabadiliko hayo bila shaka mabadiliko hayo ndio labda yameweza kuleta kubadilisha hali sana, kwa sababu ukiwa unapata una nafasi ya kuweza kupigiwa kura kwa mara ya pili, basi wakati mwingine huwa ni rahisi sana, unapata kwamba mtu ameweza kubadilisha nia, akaona labda huyu alipiga kura upande huu, acha ni ama nilipiga kura kwa kipindi cha kwanza upande huu, wacha nijaribu labda nibadilishe nipeleke upande mwingine. Basi ukifanya kumpa mtu nafasi ile ya kubadilisha badilisha kura, nafasi ya kubadilisha badilisha kura, basi mwishowe kuna uwezekano akakuwa amebadilisha hata mara tatu. Na sasa kibarua ni sheria hiyo ya AU ambayo imeweza kutatiza kidogo hapo na kupelekea basi labda Kenya kupoteza nafasi hii ambayo ilikuwa nafasi nzuri sana ya kupata uongozi wa AU. Ikiwa ni mara ya pili basi Kenya inapoteza. Utakumbuka pia Amina Mohamed aliweza kupoteza nafasi hii kwa kura ilikuwa ni kura, zilikuwa kura kama kura ngapi? Kura tatu hivi, kwa sababu raundi ya tatu hapo alikuwa ameongoza raundi ya kwanza na raundi ya pili, lakini raundi ya tatu basi hali ikabadilika. Hivi basi ndio nikakueleza kwamba ukimpa mtu nafasi ya kupiga kura mara moja, mbili, tatu, mabadiliko ya matokeo hayakosi kuwepo, huwa pale, na ndio basi Mahamud labda Yusuf akaweza kupata ushindi. Na pia nieleze kwamba niweza nikasema kwamba hata ile barua iliyotolewa na SADC Labda imechangia kwa kiwango fulani labda kubadilisha ile wanasema kwa kimombo kutilt kidogo matokeo, kwa sababu barua hiyo iliweza kutoka ikiwa siku moja hivi ama mbili hivi kabla ya uchaguzi, na bila shaka ukiwa na nafasi ya kwanza, nafasi ya pili na ya tatu ya kupiga kura, alafu kulikuwa na shinikizo fulani kutoka kwa Umoja wa Mataifa ambayo yamo kwenye eneo lako, basi kuna uwezekano ukafuata mtindo ama ukafuata agizo uliokuwa ama ushauri uliokuwa umepewa, na nafikiria hilo pia limeweza kuhusika sana katika mabadiliko haya ambayo tumepata kuyaona siku ya leo. Kwa hivyo ninaporejesha studioni, ni rasmi kwamba Mahmoud Youssouf kutoka Djibouti ndiye mwenyekiti mpya wa Umoja wa Mataifa barani Afrika AU kwa kipindi cha miaka 4 ijayo. Tutakuwa nikikueleza ni nani ambaye atakuwa akichaguliwa kama mwenyekiti tunaposonga, kwa sababu sasa kwa wakati huu hilo ndilo linaloendelea upande wa ndani. Kwa hivyo baadaye baadaye nitakuwa nikirejea nikupe taswira kamili ya nani ambaye atakuwa naibu mwenyekiti. Kuna naibu wenyekiti wawaniaji ni 6 ambao wamejitokeza. Nitakuwa nikikuelezea baadaye baadaye, na pia niweze kuzungumza na baadhi ya viongozi nisikie watasemaje kuhusiana na haya. Nitajaribu nione ama nitapata viongozi kutoka Kenya, na vile vile niweze kutafuta labda wale ambao wameweza kutoka katika maeneo ya Djibouti pia waweze kutueleza labda wanahisi namna gani. Lakini kutoka Addis Ababa nikurejeshe kwake Suleiman Yeri akiwa studioni. Yeri, sijui hali nchini iko vipi sasa kutokana na matokeo haya?
Bila shaka shukran sana Daniel Kariuki kwa kuweza kutupatia tathmini kwa kina hali ilivyo na jinsi hali ilivyokuwa. Nataka nikuregeshe pole pole tu hali ilivyokuwa. Raundi ya kwanza ilikuwa na waniaji wote watatu ambaye ni Randriamandrato, Richard, kukawa na Mahmoud Youssouf na Raila. Katika raundi hii ya kwanza Raila alipata kura 20, Mahmoud akapata 18, Richard akapata 10. Raundi ya pili Raila akapata 22, Mahmoud akapata 19 na Richard akapata 7. Raundi ya tatu Raila akapata 20, Yusuf akapata 23 naye Richard akapata 5. Na katika raundi ya nne Raila akapata 21, Yusuf akapata 25. Raundi ya tano Raila akapata 21, Mahmoud akapata 26. Raundi ya sita na ya mwisho ambayo ndio ilikuwa ni ya kufa kupona kwa Raila aweze kupata 33 ndio ili aweze kubadilisha matokeo, hakuweza kufikia idadi, akapata 22, Mahmoud Youssouf akapata 26, kumaanisha raundi ya saba Mahmoud alikuwa anaenda kwenye kinyang'anyiro hicho peke yake na akaibuka mshindi kwa kufikisha idadi ya kura 33, kumaanisha kwamba Mahmoud Youssouf, raia wa Djibouti ambaye ni waziri wa masuala ya kigeni kwa takriban miaka 10, ndiye atakuwa mwenyekiti mpya wa African Union Commission ambayo ni tume ya Umoja wa Afrika, ambaye yeye ndio atakuwa akiongoza sekretarieti ya tume hiyo. Huu ni ushindi na ushinde mkubwa kwake, maana yake pia ni ushinde kwa Raila ambaye alikuwa akiwania kiti hiki, licha ya kuonesha ameleta ushindani mkali, hajakuweza kuibuka na ushindi huo. Gabriela ni mmoja ya wale ambao walikuwa na matumaini na maono kwamba hii ilikuwa ni nafasi ya Raila kuweza kuongoza Afrika kwa sababu ya tajriba yake ya kisiasa na vile vile ukiangalia vile alivyo na nguvu ya kuweza kuzungumza na uhusiano wake na mataifa ya Afrika. Nimuulize tu, unadhani Raila amepotezea wapi Gabriela?
Raila hajapoteza, ni Afrika imepoteza, kwa sababu kama qualification ya kushinda kiti ya AU itakuwa ni jinsi ni religion yenye uko ama language yenye unaongea, then hakuna mabadiliko tunaingojea kwa hii African Union.
Kwa nini labda?
Itakuwa tunarudia the same same thing yenye imekuwa ikifanyika for the last tangu 2002 mpaka sasa hivi. Mimi hakuna mabadiliko kubwa naingojea, kwa sababu kama ni qualification lazima utoke hiyo French speaking countries ama ukuwe Muislamu, then hakuna mabadiliko tunangoja kama Afrika.
Asante sana daktari. Kabla niende, nitakuja kwako daktari. Wewe ni mshindi, ngoja nitakuja kwako.
Sawa.
Wacha nimsikize Saoke kwanza. Unadhani wapi tulifeli? Manake kumekuwa na msimamo wa takriban mataifa 20 ambayo yamepiga kura kwa msimamo mmoja kwa raundi 6 bila kufeli, lakini hazikuweza kumsaidia. Tulifeli wapi? Tulifaulu wapi hadi kushindwa na Mahmoud Youssouf?
Kando na hizi siasa za dini na kikanda.
Wajua katika election ya mtu katika position kama hizi kuna factors mingi ambazo zinachangia. Mojawapo sana sana ni interest za nchi na ile kitu tunaita national interest, kitu ambacho wewe ukienda pale ni maslahi gani utatusaidia kudrive. Na unapata ya kwamba ukiona pale kulikuwa na zile nchi ambazo zilisimama na Raila 20 of them. So hivyo basi hizi ni nchi ambazo lazima ile support walikuwa wame make up mind zao ya kwamba tuta support Raila, labda ni East African Community, wengine labda kutoka SADC na wengine hata kutoka East.